Kuleta waganga hapa, sheria za nchi haziruhusu na hatutaki kuona hayo mambo. Ninawaambia hadharani, kwa hiyo hatutakubaliana na hayo. Nyinyi mnawapa hizo fedha wale waganga. Nyinyi, hebu sikilizeni vizuri. Bitale oye! Bitale oye! Tulieni tuelezane, tulieni tuelezane. Bitale oye! Bitale oye!
Mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali amepiga marufuku zoezi la kutafuta na kubaini watu wanaojihusisha na imani za kishirikina maarufu kama Kamchape. Zoezi hilo linalodaiwa kuanza kufanywa katika kijiji cha Bitale wilayani humo. Salum Kali alifika katika kijiji hicho baada ya taarifa za watu hao kufika na kuanza kuwachangisha pesa wananchi ili zoezi la kubaini watu wanaodaiwa kuwa ni wachawi lianze. Inaripotiwa kuwa zoezi la kubaini watu wanaojihusisha na imani za kishirikina lilianza kuibuka kusini mwa mkoa wa Kigoma, lakini serikali ilichukua hatua za kuzuia katika maeneo ya vijiji vya Sunuka. Baada ya kushindwa katika eneo hilo, watu hao wanadaiwa kuwa mabingwa wa kubaini wachawi wakahamia kijiji cha Ilagala, ambapo jeshi la polisi lilijaribu kuzima zoezi hilo ambalo lilisababisha kifo cha mtu mmoja na uharibifu wa mali za serikali. Taarifa za uhakika zinaonyesha kuwa watu hao sasa wamefika katika kijiji cha Bitale wilayani Kigoma, ambapo Salum Kali, mkuu wa wilaya, alifika na kuzungumza na wananchi.
Sasa sitaki kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Nyinyi ni mashahidi, wako wazee humu, mmekaa miaka mingi, mmekuwa mkiishi kwa pamoja, mmekuwa mkishirikiana kwa pamoja, mmekuwa mkifanya mambo mbalimbali kwa pamoja. Na mtu akiugua huwa mnakimbilia hospitali, na mtu akiugua mnatafuta dawa za kienyeji. Yamkini huwa tunatanguliza Mwenyezi Mungu, na mtu anapona katika hizo dawa. Mko humu mnafanya hivyo. Taifa hili lina miaka leo, tangu mwaka 961 tumepata uhuru. Tunazungumzia leo karibu miaka 62. Tunakwenda kuandika historia miaka 63. Lakini bado leo namna ambavyo mpo mmeonyesha namna ambavyo ushabiki umewajaa kwenye ishu ya rambaramba. Sasa mimi nawaelekeza, nawaambieni leo, serikali haina dini, watu wake wana dini, pamoja na mimi na nyie. Serikali haiamini hayo mnaoyaamini nyie, na serikali ilipiga marufuku hayo mambo. Leo nyinyi ndio mnayashabikia. Mfano, mnao watoto wadogo humu, watoto wadogo wazuri sana, wanasoma shuleni, wengine wanaenda msikitini, wengine wanaenda kanisani, wengine wanajiandaa kuwa mapadri na mashehe, wako humu ndani. Leo hii mnawaleta, nisikilizeni vizuri, leo hii mnawaleta waganga wa kienyeji, wanakuja hapa kwenye mkutano, wanawaumbua wazee wenu, wanaumbua mama zenu, wanawadhalilisha hadharani. Sikiliza vizuri. Bitale oye! Bitale oye! Sasa mimi nawaambieni, ndio maana nimekuja kwa heri na kwa amani kubwa. Ni kama ambavyo mtu angeugua angetafuta hospitali iko wapi. Kama mtu angeugua angetafuta kwa mganga wa kienyeji ni wapi, anajua mahali pa kuponea. Lakini ushabiki wa kuwaleta waganga kwenye mkutano wa hadhara kama hivi ambavyo mnafanya, mnajiandaa. Wilaya ninayoiongoza mimi ina kata 35, ina vijiji 46 ikiwepo kijiji cha Bitale, ina vitongoji 179 ikiwepo kitongoji chenu, ina tarafa 5 ikiwepo tarafa ya Mahembe. Mimi nina majimbo mawili, Ninaongoza watu wazuri, watu wema, watu wenye hekima, watu waadilifu, nisiokuwa na shaka nao. Tukizungumza jambo tunasikilizana vizuri. Sasa leo nawaambieni mchana kweupe, mimi ndo mkuu wa wilaya na kamati yangu, ninawaomba kuanzia leo wale wanaowaleta waganga hapa kwenye wilaya yangu, wale wanaotengeneza mikutano ya hadhara kuleta vurugu, mnakwenda kuchukua fedha si 5,000 5,000 huko kwa wananchi wangu, hao hao wanakuja ofisini kwangu kuniomba msaada niwasomeshe watoto, leo kalala na njaa. Nyinyi mnawapa hizo fedha wale waganga. Nyinyi hebu sikilizeni vizuri. Bitale oye! Bitale oye! Tulieni tuelezane, tulieni tuelezane. Bitale oye! Bitale oye! Haya, naomba mtulie, naomba mtulie, mnisikilize, naomba mnisikilize, naomba mnisikilize. Ninaeleza mchana kweupe hayo ambayo mmejipanga nyie. Nyinyi mnataka hao watu mnaowataka nyinyi kuja kuwavuruga watu wangu. Mimi nasimama, sikiliza huko, sikilizeni, sikilizeni. Bitale oye! Sasa naomba mnisikilize wote, nyie mnaozomea wote mnawaona, nyie mnaokataa wote mnawaona. Sasa mnisikilize vizuri. Hao waganga walioko mnaowaleta na wale wanaowakaribisha hapa na wale viongozi wanaoyataka hayo mambo, natamka kuanzia leo, sitaki kumwona mganga huyo. Na nawaambieni, mimi nasema hadharani, sitaki kumwona mganga, sitaki ushabiki huo, na yoyote atakayehusika, yoyote atakayehusika kwa hayo, tusilaumiane. Na mimi sina ushabiki wala sitakuja kwenye mkutano wenu kama hivi, sitakuja. Na najua mahali waganga mlipowaweka, na najua anayewaleta waganga ni nani. Waganga hao ni marufuku, tutawatafuta kuanzia leo. Na wale wanaowaleta, hakuna kuleta waganga hapa, sheria za nchi haziruhusu, na hatutaki kuona hayo mambo. Ninawaambia hadharani, kwa hiyo hatutakubaliana na hayo,
Baada ya tamko hilo, mkuu wa wilaya akaagiza jeshi la polisi kuanza rasmi operesheni ya kuwakamata watu wanaohusika na utekelezaji wa zoezi hilo la kubaini wachawi.
marufuku. Na namwagiza OCD, OCD atafanya kazi hiyo, hatutataka kuwaona hao waganga. Mwisho wa kuyasema hayo, asanteni kwa kunisikiliza.
Baada ya mkutano huo kushindwa kufikia tamati kutokana na wananchi kuondoka, mvutano uliendelea kwa wananchi wakitaka zoezi hilo lipate baraka na kuanza mara moja.